La msingi ambalo mimi ninaweza kusema ni kwamba nchi yetu haijawahi kuwa na mfumo huru wa uchaguzi, haijawahi tangu kuhuishwa kwa mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu. Bado mfumo wa uchaguzi ni ule ule wa mfumo wa chama kimoja, na madai ya kuhitaji mifumo huru ya kiuchaguzi, kuhitaji mifumo mipya ya kiutendaji katika nchi yetu, wala si madai ya Chadema. Ni madai yaliyoanza muda mrefu. Chadema ni sehemu ya wadau muhimu wa maendeleo katika nchi hii, ndio maana nao pia wamekuwa ni sehemu ya watu wanaochochea mabadiliko ya hiyo mifumo ya kiuchaguzi, lakini pia ya kiutawala katika nchi yetu. Utakumbuka kwamba madai haya yalianza tangu wakati wa Mwinyi, tukawa na tume ya Jaji Nyalali. Wakati wa Mkapa tumekuwa na tume ya Robert Kisanga jaji, na wakati wa Kikwete tumekuwa na tume maarufu kabisa ya Jaji Sinde Warioba, ambayo kimsingi wote hawa madai ilikuwa inapelekea tupate katiba mpya, katiba ambayo itaandikwa na wananchi wenyewe, katiba ambayo itawapa wananchi mamlaka ya kusimamia rasilimali zao, itawapa wananchi mamlaka ya kuweka kiongozi na kumuondoa madarakani. Na hili sio hitaji tu limetoka hewani, ni hitaji la kikatiba. Ukifungua katiba yako ibara ya 8 inasema msingi wa madaraka na mamlaka yote utatoka kwa wananchi, na serikali itawajibika kwa wananchi, na lengo kuu la serikali itakuwa ni kuleta ustawi kwa wananchi. Kwa hiyo sio jambo geni, ni jambo la kikatiba. Chadema pamoja na wadau wengine wa maendeleo ya nchi yetu wanapigania hitaji la kikatiba, na tukirekebisha mifumo ya uchaguzi, wananchi wakaweka kiongozi wanayemtaka, na ikifika hatua wakaona hatekelezi matakwa yao, wanaweza kumuondoa, nchi yetu itakuwa na ustawi, nchi yetu itastawi. Sasa hivi mifumo ya uchaguzi yote inamilikiwa na rais, yaani nchi inaongozwa kutokea State House. Ukitaka mkurugenzi wa tume anateuliwa na rais, mwenyekiti wa tume anateuliwa na rais, makamishna wote wanateuliwa na rais. Na ukija kuangalia watendaji huku chini, mkurugenzi, maafisa mbalimbali, wakuu wa idara ambao mwisho wa siku ataenda kuwa returning officers kwenye uchaguzi, wote hawa wanafanya kazi kwa niaba ya rais. Ndio maana kuna rais aliwahi kusema ninakuteua alafu uende ukamtangaze mpinzani, ila alikuwa anajaribu kuwaambia kwamba asiwepo wa kufanya kinyume na maelekezo yangu. Kwa chaguzi za nchi hii zimekuwa ni za maelekezo. Sasa swali watu wanauliza kwamba mbona Chadema kipindi chote hicho nyuma mlikuwa mkishiriki, na 2015 wanarejea sana 2015, 2014 kwamba mlipata madiwani wengi, mlikuwa mnaendesha halmashauri, mlikuwa mnaendesha majiji, lakini pia mlipata wabunge. Chadema ilipata wabunge wengi mwaka 2015 na ilipata madiwani wengi na ilipata pia viongozi wengi kwenye serikali za mitaa. Sasa watu wanajaribu kuhusianisha hapo kwamba mbona mliwahi kufanikiwa kwa tume hii hii. Ni kweli tuliwahi kufanikiwa kwa tume hii hii, na hiyo haina ubishi, lakini wakati mwaka 2015 na kurudi nyuma, battleground ilikuwa ni kituo cha kupigia kura, kwa sababu hatujawahi kuwa na uchaguzi wa kuzingatia kanuni na sheria. Chaguzi nyingi ambazo Chadema imekuwa ikishiriki hata kabla ya huu msimamo wa kuzuia uchaguzi mwaka 2015 kurudi nyuma, bado uwanja wa vita ilikuwa ni kituo cha kupigia kura. Ndiyo maana watu wetu walikuwa wako tayari kufia kwenye kituo cha kupigia kura, kwa sababu pale ndipo tulikuwa tunaweza tukapata diwani, tukapata mbunge na tukapata matokeo ya kura za urais, hasa kwenye hicho kituo. Ili la urais tunaweza tukalijadili wakati mwingine, kwa sababu huko juu lilikuwa na mifumo mingine, lakini angalau diwani na mbunge, battleground ilikuwa ni kituo cha kupigia kura.
Kwa ukimfundisha vizuri wakala pale ndani namna ya kuilinda kura, namna ya kudhibiti karatasi feki kuingia kwenye kituo cha kupigia kura, namna ya kukagua vile vibutu, namna ya kuangalia daftari la mpiga kura na wapiga kura wanavyokuja, hayo yote mawakala wetu walikuwa wanaelekezwa kwenye vituo. Na wakala akigundua hapa tumeshinda, alikuwa anaomba msaada, alikuwa anapiga simu ama anatuma message kwa mgombea kwamba hapa tumeshinda, tunahitaji nguvu ya umma iweze kupush matokeo yatangazwe. Ndio maana ilikuwa ikifika muda wa jioni, kituo Chadema wameshinda, wananchi wanajaa nje ya kituo, wengine wanakuja na petroli, wengine na mapanga, wengine na marungu, kuhakikisha msimamizi wa uchaguzi anamtangaza aliyeshinda. Hicho ni kipindi ambacho uwanja wa vita ilikuwa kituo cha kupigia kura. Lakini kuanzia 2019 uzoefu unatuambia mambo yalibadilika kabisa kabisa, mambo yalibadilika. 2019 Chadema kwenye serikali za mitaa tulifanikiwa kuweka wagombea, yani tulikuwa na wagombea, sio kuweka, tulikuwa na wagombea, tulisimamisha wagombea asilimia 85 ya vijiji na vitongoji. Lakini waliofanikiwa, yani lile tukio tu la kurudisha fomu kwa mtendaji ama afisa uchaguzi ilikuwa ni vita. Kwa hiyo asilimia 60 tu ya wagombea wetu kati ya asilimia 85 ambao tulikuwa tumeweka ndo waliofanikiwa kurudisha fomu zao za ugombea. Asilimia 25, mtakuwa mnakumbuka kulikuwa na kelele kubwa ya watendaji na maafisa wengine wa uchaguzi kukimbia ofisi. Kwa hiyo mgombea anakwenda na fomu yake, mtendaji hayupo, ama msimamizi ama afisa mwingine hayupo. So asilimia 25 ya wagombea wetu hawakufanikiwa kurudisha fomu katika mazingira hayo, kwa sababu aliyewatuma aliwaambia hapo kwenye hicho kituo hatutaki mgombea wa upinzani. Kwa hiyo mtendaji anaamua kukimbia, anaondoka kwenye kituo. Sasa waliokuja kupitishwa kati ya asilimia 20, kati ya asilimia hizo 60, waliokuja kupitishwa ni asilimia 8 mwaka 2019. Walipitishwa wagombea asilimia 8 tu nchi nzima. Na ndio maana chama, kamati kuu ilikaa ikaja na maazimio na ikatangaza kwa umma kususia ule uchaguzi, kwa sababu CCM walishaamua kujitangaza wenyewe na wakashinda kwa asilimia 99.9. Sasa mwaka 2020, tukiachana na hiyo uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba wameengua wagombea, wameondoa mawakala kwenye, kwa sababu hapo nilikuwa sijazungumza habari za kuondolewa kwa mawakala, waliondoa mawakala kwenye vituo vya kupigia kura. Sasa hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. Tukienda uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais, Chadema ilifanikiwa kuweka wagombea kwenye majimbo 244. Kati ya wagombea 244, wagombea 53 walienguliwa kwa sababu za kihuni kabisa. Kwa hiyo majimbo 53 sawa na asilimia 21.7 CCM walikuwa wameshapita kwenye hayo maeneo bila kupingwa. Tukienda kwenye madiwani tulikuwa na wagombea 3,754. Tume iliengua wagombea 1,020 hivi, sawa na asilimia 27.2. Sasa umeengua wagombea zaidi ya asilimia 27 wa udiwani, umeengua wagombea zaidi ya asilimia 20 ya ubunge. Maeneo ambayo walibaki wagombea wa ubunge, wagombea wa udiwani, hayo maeneo bado kulikuwa na changamoto kubwa kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa mfano sisi Njombe, zaidi ya asilimia 70 ya mawakala walizuiliwa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Sasa una maeneo ambayo yameshaondolewa wagombea na una maeneo ambayo mna mgombea lakini hakuna wakala. Kwa hiyo tofauti ya eneo ambalo halina mgombea na eneo ambalo halina wakala haipo.
Kwa sababu lengo ilikuwa tunalinda kura, kama nilivyosema kwamba battleground ilikuwa ni kituo cha kupigia kura. Sasa mgombea ameinguliwa, kwa huwezi ukaenda kulinda kura ya mgombea ambaye hayupo. Na kuna eneo ambalo ni kweli una mgombea na unaweza ukasema kwamba eneo hili nitalinda kura, wakala wako ameondolewa kituoni, kwa sababu wakala ndo mlinzi namba moja wa hiyo kura ambayo unaisema. Huna wakala kwenye hicho kituo, kwa ni sawa na kwamba hilo eneo, tafsiri yake ni kwamba hilo eneo wewe huna mgombea. CCM watajiamulia wanachotaka na wataamua matokeo wanayotaka. Ndio maana Chadema inasema pamoja na vita ya madai ya katiba ili tuweze kubadili mifumo ya kiutendaji na mifumo ya kiutawala katika nchi, pamoja na madai ya muda mrefu ya uwepo wa katiba mpya, kwamba tulikuwa tunaendelea kuwa na hayo madai, lakini bado tulikuwa tunaweza kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu tulikuwa kuna namna tunawadhibiti. Sasa mbinu za kuwadhibiti CCM sisi tulikuwa nazo, na wao waliona wamedhibitiwa kwa kiwango ambacho hawawezi tena, wameamua kupoka mchakato wenyewe wa uchaguzi. Mkurugenzi ndo anayeamua kata hii iwe na mgombea, hii isiwe na mgombea, jimbo hili liwe na mgombea, jimbo lile lisiwe na mgombea. Chadema ikasema hapana, kwa sasa tujikite kwenye kudai mabadiliko kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Na Chadema imesema, viongozi wa dini wamesema, taasisi mbalimbali za kiraia zimesema, yamekuwa ni madai ya Watanzania mbalimbali wamesema. Kwa hiyo si ajenda ya Chadema, ni ajenda kwanza ya muda mrefu kama taifa, ndio maana ilianza kupiganiwa tangu miaka ya 90, lakini sasa ni ajenda ambayo umma umeamua kwenda nayo kwamba hapana, bila mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi hatuna sababu ya kuwa sehemu ya uchaguzi. Na hata ukienda mtaani watu wanasema, hata Chadema mkisema mtaenda kwenye uchaguzi, sisi hatutaenda kupiga kura, kwa sababu wananchi wanayajua matokeo ya uchaguzi kabla ya uchaguzi. Sasa CCM imepuuza madai ya Chadema, imepuuza madai ya viongozi wa dini, imepuuza madai ya wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na taasisi zingine za kiraia, imeamua kwenda kwenye uchaguzi. Makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Heche amezungumza kwa niaba ya chama kwamba msimamo haujabadilika. Bila mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi hakuna uchaguzi, hakuna uchaguzi. Itakuwaje? Wananchi wavute subira. Chama kina viongozi, chama kina jemedari anayeongoza hii vita, na ameshasema kwamba utatolewa utaratibu wa namna ya wananchi wanapaswa kushiriki kwenda kuzuia uchaguzi. Nchi hii sio mali ya Samia, nchi hii sio mali ya CCM, nchi hii ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania watailinda nchi yao kwa gharama yoyote, watailinda nchi yao. Asante sana.